Mezani mwetu imetufikia taarifa ambayo sio nzuri kwa waumini wa dini ya Kikristo nchini. Mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafamilia wangu, tafadhali nikukumbushe kujiunga nasi ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Jiunge nasi sasa kwa kusubscribe. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kama tunavyofahamu, dini au dhehebu lolote duniani lina viongozi ambao viongozi hao ni kama walimu au barabara ya kupitia waumini na wafuasi wa dini hiyo ili kumpendeza Mwenyezi Mungu kadiri imani yao inavyotuma. Mfano, kwa dini ya Kiislamu kuna viongozi kama maimamu, shehe, shehe mkuu, maostaz na kadhalika. Alikadhalika kwa Kristo kuna papa, makardinali, maaskofu, maparoko, mapadri, masista, mafrate na wengineo, ikiaminika hao wote ni walimu au ni njia ya kuongoza waumini kutenda yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Sasa inapotokea kiongozi au mwalimu wa kiimani anapokutwa na jambo au swala baya lisilokupendeza, basi hii huaminika kuwa ni majonzi pia kwa waumini na wafuasi wengi wa dini hiyo. Taarifa ambayo sio ya kufurahisha iliyotufikia mezani mwetu ni juu ya ajali mbaya ya gari iliyopata viongozi wawili wa dini ya Kikristo nchini au baba wa kiroho, yaani maaskofu, ambayo imepelekea kulazwa huku mmoja akipatwa na hali ya kutosema lolote zaidi ya kutazama tu, ikiaminika huenda amedhurika zaidi ndani kwa ndani. Taarifa yenye ukamilifu wake ni kwamba maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania, Mhashamu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora na Mhashamu Severini Niwemugizi wa Jimbo la Rulenge Ngaramtoni Kagera wamepata ajali mbaya ya gari eneo la Buziku wilayani Chato mkoani Geita iliyopelekea kupata majeraha, huku mmoja akiwa kama ameshikwa na butwa, hasemi wala kuongea chochote. Ajali hiyo imetokea mchana Novemba 4, 2021 wakati maaskofu hao wakitoka kikaoni Mwanza kwenda Ngara katika msiba wa padri wa jimbo hilo aliofariki dunia siku mbili nyuma, yaani Jumatano. Akizungumza na Limu Media kwa njia ya simu, askofu wa jimbo la Geita Flavian amesema maaskofu wao walikuwa katika kikao cha kamati tendaji cha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, yaani TEC Igombe jijini Mwanza kabla ya ajali. Amezidi kuelezea kuwa Jumatano kuna padri wa jimbo la Rulenge Ngara alifariki dunia katika hospitali ya Bugando Mwanza. Hivyo maaskofu hao walilazimika kwenda kushiriki msiba. Ni kweli ajali imetokea mchana. Baada ya kutokea kwa msiba wa padri wa jimbo hilo, maaskofu waliondoka mapema kuelekea huko, ila wakiwa wanapita eneo la Buziku kuna mtu aliingia barabarani ghafla. Katika jitihada za kumkwepa yule mtu, akayumba upande mmoja kisha akarudi tena upande wa pili alipotokea mwanzo. Sasa ili wasimdhuru, ikabidi wamkwepe tena upande wa pili na ndipo gari ilipoanguka. Hayo amesema Askofu Kasala. Amesema kwa bahati yule mtu hakudhurika na maaskofu ni wazima isipokuwa wana majeraha, huku mmoja akiwa hasemi chochote zaidi ya butwaa tu. Askofu Kasala amesema baada ya ajali hiyo maaskofu walipelekwa parokia Buziku na baadaye kukimbizwa hospitali ya Biharamulo kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Mtazamaji wangu wa Limu Media, hiyo ndio taarifa iliyotufikia mezani mwetu ambayo Kweli sio taarifa ya kufurahisha kwa waumini wa dini ya Kikristo na Watanzania pia kwa ujumla, kwani tumezoea Watanzania wote ni wamoja, hivyo linapotokea tatizo basi ni la kwetu sote. Tuombee wahashamu maaskofu hawa wapone haraka, Mwenyezi Mungu awarudishe katika hali ya afya njema. Lakini pia waweza waachia pole zako hapa chini kwenye sehemu ya komenti. Hii ni Limo Media. I am Limo Grandson.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.